Hawa wawili ni mke na mume. Hii asubuhi wameamka zao mapema wakawa wanafanyafanya mazoezi, basi mapenzi ni mengi mno. Huku ndani kuna mwanamke ambaye amelala, akaamka na kwenda kuwaangalia. Huku chini wanandoa wanaendelea kufurahia pamoja. Ghafla wanamwagiwa maji. Hivi nyinyi wawili ni mataira? Mnafikiri hili ni eneo la starehe au mnataka kunyanduana hadharani hapa? Basi kanyanduaneni huko mtaani, sio nyumbani kwangu. Nimelala mnanisumbua. Yaani watu wanaojielewa muda huu wanajiandaa kwenda makazini, lakini nyinyi mpo kurukaruka hapo. Basi nendeni mkaigize filamu za ngono sasa, kama kunyanduana ndio kipaumbele chenu akilini mwenu. Sasa huyu dada anaitwa Helen na mume wake anaitwa James, na huyu mwanamke aliyemwagia maji anaitwa Evelyn. Huyu ni dada yake Helen. Helen na mume wake wanapitia changamoto ya kiuchumi. Mchizi alifukuzwa kazi kwenye kampuni ambayo alikuwa ameajiriwa, na Helen anaga kazi kabisa. Hivyo kimbilio pekee walilokuwa nalo ni kuja kuishi nyumbani kwa Evelyn ambaye anawasaidia mahali pa kuishi na masuala yote ya chakula. Baada ya kumwagiwa maji, Helen akamaindi kinoma, akawa anataka kwenda kumzingua dada yake, ila mchizi anajitahidi kumtuliza mke wake, akimwambia kuwa hawana sehemu nyingine ya kuishi, kwa hiyo asigombane na Evelyn. Asubuhi mchizi akawa na dekideki jikoni. Baada ya hapo akawa anaandaa kifungua kinywa. Sasa wakati akipeleka kile kifungua kinywa chumbani, Evelyn akamuita, "Wewe, kinaendelea nini hapa?" Ni kifungua kinywa kwa ajili ya mke wangu na mimi. Evelyn akacheka mno. Yaani nahisi nyumba yangu ndio nyumba pekee ambayo maskini wanaweza kuja na kula watakavyo. Kwa hiyo chakula chote hiki ni cha watu wawili. Kwa lipi mnalolifanya? Mnalala kisha mnaamka, wewe na mke wako ni kurukaruka tu kama chura humu ndani. Lakini ni slesi 7 tu za mkate kwa kila mmoja wetu. Vipande 7 vya mkate kwa mtu mmoja kwenye huu uchumi. Unajua nyinyi mnakula bure, hamtambui namna vyakula vilivyo gharama. Sasa kijana, nenda kapunguze hiyo mikate, kila mmoja wenu atakula vipande vitatu tatu tu. Mchizi kinyonge sana akaenda kupunguza. Alivyorudi Evelyn akamuita tena. Nimekuambia uchukue vipande vitatu tatu kwa kila mmoja wenu, wewe umezidisha vipande viwili. Evelyn akaanza kula ile mikate. Alafu nani kakuruhusu kuweka sukari kwenye hii chai? Lakini ni vijiko viwili tu nimeweka. Hivi unafikiri kwa uwekaji wako wa sukari huu, hilo kopo la sukari litakaa muda gani? Ila hata hivyo huna uchungu, sababu juu ilivyo ngumu kutafuta pesa. Evelyn akamwambia kuwa arudishe kikombe kimoja cha chai jikoni, kisha baki na kikombe kimoja ambacho ndicho atagawana yeye na mke wake. Mchizi akarudisha kile kikombe cha chai jikoni, akasusa kula kabisa, akasepa. Helen akamuuliza mchizi kuwa kifungua kinywa kiko wapi? Nisikilize, siwezi kuendelea kujifanya kama vile sijakasirika. Ninakuwa mpole tu kwa sababu ya hali tulionayo, lakini nimechoka. Ni kweli tuna matatizo, lakini haya yote umeyataka wewe. Wewe ndiye uliyetaka tusirudi kijijini. Turudi kijijini? James, kijijini ni kijijini tu. Unawezaje kusema twende kijijini kukaa kwa rafiki yako? James, watu watatusema hii ni aibu. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwa dada yako, hii sio aibu tosha eh? Haya, nimekuambia basi niingie mtaani nitafute kazi ya kufanya. Unasema mara oh, itakuwaje marafiki zako akimwona mume wako anafanya kazi ya vibarua? Kweli? James, nitakayesemwa ni mimi mke wako. Sasa kipi ni bora? Nikae hapa niendelee kuaibika kwa hizi dharau za dada yako? Mchizi akaendelea kusisitiza kuwa anahitaji kufanya kazi yoyote ile ili aweze kujihudumia yeye pamoja na mke wake. Ila Helen akawa anamwambia kuwa avumilie tu, mambo yatakuwa sawa. Huku tena tunamuona James akifungua geti ambapo Evelyn akaingia na gari yake. Wewe ulikuwa wapi? Yaani muda wote huo mimi napiga honi ulikuwa unisikia au? Nilikuwa ndani kufanya nini? Kwa nini unafikiri ni sahihi kuniacha nusu saa nzima hapo getini? Hapana, niliposikia tu gari yako nikaja kukufungulia geti. Kwa hiyo mlikuwa mkifanya nini huko ndani? Mlikuwa mnakulana au? Kwa sababu mimi najua wanaume vilaza kama wewe hawana mwelekeo. Wanachofikiria ni hicho tu. Na kuuliza ulikuwa unafanya nini? Yaani swala la kunifungulia tu geti huwezi. Huwa najiuliza mdogo wangu alikupendea nini wewe? Sijui ulimdanganya kwa kipi? Nibebe mkoba wangu kwanza. Walipoingia ndani, Evelyn akawa analalamika kuwa kwa nini James hajazima AC. Yaani umewasha AC, umewasha TV, mpaka taa umewasha. Unajua ni mpumbavu. Hivi unajua gharama za umeme wewe? Yaani ulipi chochote humu ndani lakini kutumia unajua. Tafuta shughuli ya kufanya basi. Wenda ukifanya kazi utajua thamani ya pesa wewe. Alafu sinitumbulie macho. Muda huo Helen akafika akashuhudia dharau ambazo mume wake anafanyiwa na dada yake. Baadaye Helen akamfuata dada yake. Dada, ni kweli unatulisha mimi na mume wangu, lakini naomba nikuulize, kuna chochote ambacho tumekukosea ili tuweke mambo sawa? Nafikiri hilo swali mimi ndo ningewauliza nyinyi, wewe na mume wako. Hivi kuna chochote ambacho nimewafanyia? Ingawa mnajua kuwa mimi ndiye ninayewalisha humu ndani, lakini mnatumia vitu vibaya. Hivi mnajua uchumi ulivyo mgumu nyie? Mimi na mume wangu hatujawahi kutumia chochote vibaya humu ndani. Ni vile tu mambo yake hajamuendea vizuri, lakini anatafuta kazi nyingine. Unajua kabla ya kuolewa nilikukataza, lakini ukakimbilia ndoa. Haya sasa umefurahi. Umeolewa na mwanaume ambaye hawezi hata kukulisha, amepoteza kazi yake.
Ina maana hamkuwa hata na akiba pembeni. Mlichofanya ni kubeba mizigo yenu nyinyi pamoja na matatizo yenu na kuja kunibana hapa kwangu. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu tu nimeolewa? Sio kwa sababu umeolewa, ni kwa sababu umeolewa na mpumbavu. Acha, usirudie kumtukana mume wangu tena. Kwa hiyo nikimtukana huyu mume wako utanifanya nini? Nimekuonya usimtukane mume wangu tena. Wakawa wanazinguana kinoma pale, kukawa na kelele nyingi mno, ambapo James akasikia na kwenda kumtoa mke wake pale. Mume wako yuko wapi? Kwa nini unamuulizia mume wangu? Unamaanisha nini eti kwa nini namuulizia mume wako? Nani ataosha gari langu sasa? Kwa hiyo mume wangu amekuwa mwosha magari siku hizi. Kwa hiyo ameenda wapi? Sijui. Hujui? Basi sawa, nenda unifungulie geti. Mimi hivi kabla sijaja kwenye nyumba yako, nani alikuwa akikufungulia hilo geti? Ni mimi. Sitofungua hilo geti. Unajua mtu akikutazama ulivyo na jeuri, anaweza fikiri wewe ndiye mmiliki wa hii nyumba. Evelyn akaenda akafungua geti yeye mwenyewe. Baadaye Evelyn akamuuliza tena Helen kuwa mume wake yuko wapi. Unataka nini wewe? Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Nyote wawili mnaishi kwenye nyumba yangu na mimi ndiye ninayewalisha, kwa hiyo nina haki ya kujua mko wapi. Hatorudi. Yaani unavyoongea ni kama vile ana sehemu yoyote ya maana ya kwenda. Ni mwanaume, ana maamuzi ya kwenda popote pale anapopataka. Mengine hayakuhusu. Sikujua kama ni mwanaume kwa sababu hajawahi kuwajibika kama mwanaume. Alafu mimi nakuuliza hivi kwa faida yako, hivyo mume wako anavyotoka toka hivi na kwenda, huenda akajiunga na magenge ya vibaka huko nje, au hujui siku hizi vibaka ni wengi. Kwa hiyo natumaini hataungana na hayo magenge. Dada, naomba acha kuongea huu ujinga. Ni mwanaume wangu sio wako, achana na sisi. Hata hivyo kweli unauma, nitaendelea kuongea ukweli kuhusu huyo mumeo, maana simuelewi kabisa. Kesho yake asubuhi James anatoka akakutana na Evelyn. Kwa hiyo siku hizi unaenda wapi? Maana unaondoka mapema sana na kurudi usiku wa manane. Mchizi akasema kuwa amepata kazi ya ujenzi huko mtaani, ndiko huwa anaenda. Oh, kwa hiyo ni kazi ya vibarua eh? Alafu unatabasamu kabisa. Unafanya kazi ya vibarua. Nilifikiri huna aibu, kumbe sio aibu peke yake, na akili huna. Tafadhali nisingependa zaidi kama utaongea na mimi namna hiyo. Sasa Evelyn akamwambia James kuwa kazi anayofanya ni mbovu mno, kwa hiyo akasema kuwa itakuwa vyema kama mchizi akiwa dereva wake binafsi, alafu yeye atamlipa. Ila mchizi akakataa hiyo ofa ya Evelyn. Huku kwenye vibarua washikaji wanapiga kazi kishenzi, James anakomaa mno. Mume wangu ameshafanya maamuzi yake, kwa hiyo tatizo liko wapi hapo? Kila kitu hakipo sawa kwenye huo uamuzi wake. Ndo ameshaamua hivyo. Nimewapigia ndugu zetu na nimewaambia kuwa nimempa kazi mumeo na ameikataa. Sio lazima, tumeshasema hatutaki. Kwa nini? Kwani hajui familia aliyooa? Hatutaki familia yetu kuaibika kwa sababu ya hiyo kazi ya mumeo. Kwa hiyo unatakiwa unielewe. Ni maamuzi binafsi kati yangu mimi na mume wangu. Maamuzi binafsi, hawezi kufanya kazi yoyote ile. Yaani mume wangu awe dereva wako binafsi, haingii akilini. Oh, mbona ameweza kuishi kwenye nyumba yangu? Wewe na mume wako mnakaa hapa na mimi ndiye ninayewalisha. Alafu kama mmepanga mimi ndio niwalisha maisha yenu yote, yani mnajidanganya. Siwezi kukubali upuuzi. Wakazinguana sana pale. Hii siku Ellen akiwa anaandaa chakula jikoni anapokea simu na kupewa taarifa mbaya sana. Sasa kumbe James alipata ajali, alidondokewa na matofali alipokuwa kwenye shughuli zake za ujenzi, akaumia mkono pamoja na mguu. Basi maisha yakaendelea, ambapo Ellen anamuuguza mumewe, akawa anamuuliza kuwa muandalie chakula gani. Mchizi akasema kuwa apikiwe ubwabwa. Yaani bado una mdomo wa kusema unataka kula ubwabwa kwenye hali ulionayo. Unajua wewe mwanaume ni tatizo, na sijui kwa nini mdogo wangu anakuvumilia. Jiangalie wewe na mume wako. Hakuna hata mmoja wenu mwenye kazi, lakini mpo hapa kuchagua mle kipi au msile kipi. Unaenda kufanya kazi ambayo haiendani na umri wako. Matokeo yake ndo hayo, unavunjika mkono. Vipi kama matofali yangedondoka kichwani? Mimi nawashauri tu, ingekuwa vyema kama akakubali ofa ya kazi niliyompatia, badala yake ndo naenda kuumia namna hiyo. Msije kusema kuwa sikuambia, sababu ninaamini wakati mwingine matofali yatamdondokea kichwani. Hivi kwa nini dada yako anapenda kunifanyia roho mbaya namna hii? Hapana James, usijali, achana naye tu. Baada ya kufikiria sana, mchizi akaona akubali ofa aliyopewa na Evelyn. Evelyn akacheka sana. Sogea hapo. Sasa naona umepata akili timamu. Anyway, hata hivyo unatakiwa ujue majukumu yako wewe kama dereva wangu. Unajua mimi napenda sana kusoma vitabu. Kwa hiyo kuna muda itakuhitaji wewe unisomee kitabu alafu mimi nasikiliza. Pia gari yangu inahitaji usafi na inatakiwa kuoshwa mara 4 kwa siku. Hakuna shida. Ukishanipa funguo za gari nitakuwa naipeleka car wash ikafanyiwa usafi. Unajua wewe hakuna siku utachana na huu maskini, na ninavyokuona una akili za kifukarafukara sana. Eti upeleka gari yangu car wash. Na wewe upo? Toka mbele yangu kaosha gari huko nje. Unajua najiuliza sijui mdogo wangu aliona nini kwako. Ingekuwa mimi hata ningechukua jiki nikaosha macho yangu bado nisingekuona wewe. Huna kazi, huna hela, sura yenyewe ndio hiyo. Yaani wewe huna chochote, una nini wewe? Hii asubuhi James na Ellen walikuwa wakibebika pale, Evelyn akawapalamia. Hivyo unafahamu kuwa kunifungulia mlango ni sehemu ya kazi yako?
Mchizi akaenda kufungua. Hivyo una tatizo gani? Ni aina gani ya mwanaume wewe? Evelyn akamtukana mchizi akidai kuwa anaendekeza mapenzi badala ya kufanya kazi na akamtishia kutafuta dereva mwingine. Basi kinyonge sana mchizi akamfungulia mlango. Evelyn akaingia. Wakiwa njiani, Evelyn akalianzisha tena. Ah, unaendeshaje gari hivyo wewe? Kwa hiyo kwa vile hujawahi kuendesha gari ya namna hii ndio unaendesha ovyo ovyo tu? Ah, samahani. Sasa Evelyn akawa haishiwi visa. Mara amwambie mchizi aongeze spidi ya gari, na mchizi akiongeza na lenyewe inakuwa tatizo, akipunguza na yenyewe tatizo, yani ili mradi amsumbue tu. Kuna siku Ellen na James walikuwa wananyanduana. Evelyn akasikia ile minong'ono. Ha, wanafanya kwenye nyumba yangu? Hapana, siwezi kuruhusu huu upuuzi. Akaenda jikoni, sijui akachukua nini, huku chumbani wanetu wako mbali mno. Mara huyo, kumbe hiki ndicho mnachokifanya. Evelyn anadai kuwa amesikia Ellen akilia na ndo sababu akaja na huo mwiko kumuokoa. Anadai eti alifikiri James anampiga mdogo wake. Dada tafadhali, hakuna anayepigwa hapa. Alafu kama umesahau, sisi ni wanandoa, hebu ondoka basi. Niondoke ili iweje? Hamna kazi, hamna nyumba, alafu mnatafuta mtoto ili nimlishe na mtoto wenu kama ambavyo nafanya kwenu. Yaani kama hii ndio plani yenu, msije mkathubutu. Evelyn akawalipua kinoma. Walikuwa wamefunga madirisha, akayafungua ili mradi tu awasumbue wasiendelee na mambo yao. Kuna hii siku James akadondosha chupa ya waini ikapasuka. Ha, umepasua waini yangu na ile 50,000. Eh? Waini na gharimu na ile 50,000 unamaanisha nini eti eh? Nipe pesa yangu au uende hapo nje upige magoti. Kinaendelea nini hapa? Unaona mumeo mpuzi alichokifanya? Na nani apige magoti? Unajua nini? Sina muda na huu upuuzi. Nachotaka ni naila 50,000 au aende akapige magoti hapo nje kwenye jua. Dada, inawezekanaje mtu mzima kama huyu apige magoti? Huyo unayemuita mtu mzima ndiye amevunja chupa yangu ya waini. Yote hayo ni kwa ajili ya chupa ya waini tu jamani. Mchizi akapiga goti ila Helen akawa anamkataza. Huku upande mwingine James akaona muamala kwenye simu yake, akaja kumuuliza Evelyn kuwa hiyo pesa ni ya nini? Ni mshahara wako. Mshahara wangu na ile 20,000? Mbona sielewi? Tulikubaliana mshahara ni naila 100,000. Kwani hiyo haikutoshi? Unaishi kwenye nyumba yangu, mimi ndiye ninayekulisha, bado unalalamika. Hii haikuwa makubaliano yetu. Makubaliano yako wewe na nani? Wewe na mke wako mnakula karibia slice 20 za mkate kila siku. Mnawasha AC yangu, friji yangu, mnawasha TV, mnazagamwana ndani kwangu. Mnataka nini zaidi? Au mnataka roho yangu nyinyi? Hata hiyo niliyokupa ni nyingi sana. Yaani kama usiponilipa pesa yangu utaniona kuona nini? Hapo hapo Helen akatokea akawa anamtetea mume wake, ila James akatumia busara akaliacha ili lipite. Kuna siku Evelyn alidondoka ghafla. Baada ya muda kidogo Ellen na mume wake wakarudi nyumbani sababu walienda jogging. Wakamkuta Evelyn kapoteza fahamu. Baada ya kutoka hospitali ikagundulika kuwa ana tatizo la kiafya. Basi Ellen akawa anamuuguza dada yake. Akamletea chakula, ila Evelyn hakupenda kile chakula Ellen alichokiandaa. Helen alivyoandaa chakula kingine, Evelyn akakataa kukila. Sasa visa vikawa vingi mno. Kila siku Evelyn anamzingua mdogo wake, ambapo mwisho wa siku akamfukuza pale nyumbani kwake. Baada ya Ellen na mume wake kuondoka, ikabidi Evelyn atafute beki tatu ambaye atamhudumia katika kipindi hiki ambacho anaumwa. Ila kutokana na kuwa Evelyn ni mgomvi sana, wakashindana na yule dada. Akaajiri beki tatu mwingine. Sasa huyu alikuwa na kiburi balaa, yani walikutana wote vichwa vibovu. Evelyn akawa akimletea visa, huyu dada naye anamletea visa vile vile. Sasa kuna siku Evelyn akamtukana huyu dada. Yule beki tatu alimchezeshea kichapo mno, Evelyn akawa analia tu. Baada ya mambo kuwa magumu mno, ikabidi ampigie mdogo wake aende kumuuguza. Huku upande mwingine James akafanikiwa kupata kazi kwenye kampuni nyingine, basi ni furaha tu pale akiwa na mke wake. Baada ya hapo akaenda kumtembelea Evelyn, ambapo akawaomba msamaha kwa kile kitu ambacho amewahi kuwafanyia huko nyuma. Basi wakamsamehe na Helen akampa taarifa mume wake kuwa ni mjamzito. Ilikuwa ni furaha tu eneo la tukio. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Roll the Dice. Niandikie maoni yako, umeonaje hii movie? Na ungependa wakati mwingine tukuletee movie gani? Hii hapa ni High 14 na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.